Karibu sana katika Chapa za Leo tuweze kuangalia yapi ambayo yamechukua uzito katika magazeti ya leo ikiwa ni Februari 4 mwaka 2021, siku ya 35 katika siku zile 365 za mwaka. Tuweze basi kuangalia yapi ambayo yamechukua uzito ama yamepewa uzito katika magazeti ya leo, tukianza na Mwananchi, kubwa ikiwa ni dawa za kuzuia mimba hatari zauzwa zatumiwa holela bila ya masharti, daktari aeleza kila kitu. Utaipata zaidi kwa kina hiyo, ikiwa ndio habari ambayo imepewa kipaumbele ama habari kubwa katika chapa ya Mwananchi siku ya leo.
Mwananchi pia inaandika katika habari nyingine, hoja wizi wa kura ya tikisa bungeni.
Haya, hoja ya wizi wa kura tikisa bungeni, na ni taarifa ambayo pia kwa jana na kuna mbunge alitoa hizo shutuma, lakini naibu spika akamwambia basi awasilishe ushahidi ndani ya siku 7 kuhusiana na hicho ambacho alikisema. Miongoni mwa habari ambazo zimekuwa kubwa pia leo katika magazeti tunaiona katika gazeti la Mwananchi nyingine ikiwa inasomeka wateja bank zilizofutiwa bado wasotea fedha zao. Utaipata zaidi pia katika gazeti la Mwananchi.
Ndani ya gazeti la Mwananchi inaeleza pia kutana na Baraka, mjasiriamali asiyeona anavyosaka wateja. Kwa hivyo utaipata hiyo kwa undani zaidi huko.
Ras ama katibu tawala wa mkoa afariki ajalini akitokea mkutanoni. Zaidi katika ukurasa wa pili kwa kule Arusha amepata msiba huo, basi tunawapa pole watu wote wa Arusha kule, hata pia Manyara ikiwa kunatokea mkutanoni kupata ajali. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vimekuwa vikubwa katika taarifa mbalimbali siku ya jana na siku ya leo pia tunaona linajitokeza katika gazeti la Mwananchi.
Na katika ukurasa wa 8 kuna simulizi ya Carlos anaanza kushambulia Wayahudi, ikieleza hivyo gazeti la Mwananchi. Kwa uchache tumekupitisha kwa yale yaliyoandikwa katika kurasa za mbele kutoka gazeti la Mwananchi. Tuangalie sasa gazeti lingine kwa siku ya leo ikiwa ni Nipashe. Habari yake kuu ikisema mbunge Chadema mtegoni madai ya kura za wizi Kawe.
Haya ni habari kubwa hiyo. Habari nyingine ikiwa nasomeka hospitali zaonywa kuhusu wagonjwa shida ya kupumua.
Na Nipashe pia inaandika Dr. Gwajima asema pombe chanzo kikuu cha magonjwa ya akili. Ni waziri huyu wa afya Dr. Dorothy Gwajima.
Haya, Ras Arusha afariki kwa ajali ya gari ikiwa inaendelea zaidi katika ukurasa wa 3.
Na Nipashe pia inaandika Ulaya yajivunia kusaidia Tanzania miradi bilioni 738.
Haya, ndizo habari kubwa katika gazeti la Nipashe. Baada ya Nipashe tuangalie gazeti lingine tuone ni yepi ambayo yamepewa uzito katika ukurasa wa mbele. Habari Leo lenyewe linaandika Neema Zanzibar ya saini mkataba wa trilioni 2.
Ni trilioni 1.2 hizo.
Trilioni 1.2 kumradhi.
Na wabunge wasema asante JPM kumtua mama ndoo. Katika ukurasa wa pili Habari Leo inaandika hivyo.
Makusanyo ya kielektronic ya paisha mapato.
Na katika ukurasa wa pili pia inaandika TBA yatimua wapangaji wanaodaiwa bilioni 1.6.
Mbunge Chadema matatani maboksi ya kura, habari ambayo inajitokeza inazidi kujitokeza kadiri tunavyopitia magazeti. Naona na yenyewe pia ipo katika magazeti takriban matatu sasa tangu tumeanza kupitia chapa za leo. Wabunge wakiwa wanajadili hotuba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa Novemba mwaka 2020 wakati wa uzinduzi wa bunge, wanasema wanamshukuru kwa kumtua mama ndoo. Bila shaka basi ni katika harakati za kutatua shida ya maji hapa nchini. Jukumu hilo likiongozwa na Jumaa Aweso, mbunge wa kule Pangani ambaye pia ni waziri wa maji, kwa ajili ya kuhakikisha basi kwamba tatizo la maji ama changamoto ya maji basi inakwisha Tanzania. Karibuni tumeshuhudia pia miradi mbalimbali ya maji ikitekelezwa kwa ajili ya kuwasogezea wananchi maji karibu na hivyo basi kumtua mama ndoo kichwani.
Kichwani. Na ndizo habari kwa uchache katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Habari Leo zikiandika hivyo. Kutoka gazeti la Habari Leo tuangalie sasa gazeti la Majira. Habari yake kuu ikisema mbunge apewa saa 192 sawa na siku 7 hizi ushahidi wizi wa kura huko Kawe. Hii ni baada ya kudai uchaguzi mkuu yalikamatwa maboksi ya kura ulioipa Na Gwajima asisitiza alishinda kihalali, asema ushahidi anao, Sakata la kifo cha dereva wa lori Mbeya laibuka tena, naibu spika atoa tamko.
Ulioipa ushindi CCM. Haya, hapo tunasema ni habari mbili katika habari moja. Ni katika mijadala ambayo inaendelea katika bunge, Na jana ilikuwa ni kikao cha pili cha mkutano wa pili wa bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bunge. Pili
Hayo yakiibuka, lakini inakumbukwa pia kule Mbeya kulikuwa kuna taarifa ya dereva wa lori ambaye alidaiwa kupigwa na polisi hadi kufa. Baadaye mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama Abacha Chalamila akatoa ripoti ambayo ilitokana na uchunguzi uliofanywa na kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza sakata hilo, na ripoti ikatoa taarifa kwamba ilikuwa ni changamoto ya homa ya mapafu na sio kupigwa na polisi. Sasa hilo limejitokeza pia katika mijadala ya bunge, likiwa pia awali lilijitokeza katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia hata katika vyombo mbalimbali vya habari, na hapa tunaliona pia katika gazeti la Majira. Tuangalie taarifa nyingine sasa. Serikali yapiga marufuku hospitali zinazotoa gharama kubwa vipimo.
Majira pia inaandika Biteko ataka Bukrif wakamilishe masharti ya kupata leseni.
Haya, bila shaka ni kampuni hizo ambazo zinahusika na masuala ya madini. Serikali kujenga kituo cha kupoza umeme kule Songwe.
Zanzibar yaanza safari ya uchumi, ikisema hivyo Majira pia.
Katibu tawala Arusha afariki kwa ajali.
Na wizara yapiga marufuku shughuli zisizo za kiuhifadhi eneo la hifadhi.
Zanzibar yaanza safari ya uchumi, yenyewe ikisisitiza kwamba sasa hivi bana wanafanya uchumi wa bluu.
Uchumi wa bluu.
Unajua Zanzibar ina bahati ya kuzungukwa na eneo kubwa la maji, bahari. Kwa hiyo hivyo wanaweka kipaumbele hasa katika kujenga uchumi wa bluu, kutumia rasilimali hiyo kwa ajili ya kukuza uchumi, wakishirikiana pia na kampuni za nje. Jana tumeona mkataba ukiwa umesainiwa, akiwa anashuhudia mwenyewe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mkataba wa shilingi trilioni, mradi wa shilingi trilioni 1.2 ambao utatekelezwa kwa ajili ya kukuza uchumi kule visiwani Zanzibar. Bila shaka itakuwa na manufaa kama itatekelezwa kama ilivyopangwa kwa wananchi wa Zanzibar. Tumeona kuhusu kupiga marufuku shughuli zisizo za kiuhifadhi katika maeneo ya hifadhi.
Uhifadhi katika eneo la hifadhi pia.
Hizi hifadhi zinakuwa zina, kwanza Tanzania tuna bahati ya kuwa na hifadhi nyingi, zile hifadhi za kitaifa, mapori tengefu na vinginevyo ambavyo vinatumika kwa ajili ya asilimia kubwa kwa ajili ya utalii, lakini pia kutunza mali asili ama kuenzi mali asili ambazo Tanzania imejaliwa. Na ripoti mbalimbali zinaonyesha Tanzania kuna maeneo mazuri ambayo watu wengi wanavutiwa kuja kutembelea duniani. Kumbuka mwaka jana 2020 Serengeti ilitajwa kama hifadhi bora Afrika kwa ajili ya kwenda kutembelea.
Hifadhi bora.
Ukifika Serengeti unaweza kuona wanyama wengi sana, wale Big Five na wengine unaweza kuona kirahisi zaidi, ikiwa pia ni mbuga kubwa sana, kutembea tu utapata mengi sana pale, na mbuga nyingine na hifadhi nyingine. Sasa katika hizi hifadhi wanasema zile shughuli ambazo sio za kiuhifadhi utakiwa uzifanye.
Za kiuhifadhi.
Sio unaenda pale unacheza mpira hairuhusiwi. Haya, Majira wameangazia taarifa zao hizo na wamezipa kipaumbele katika ukurasa wa mbele.
Haya.
Tuangalie Uhuru sasa.
Gazeti la Uhuru habari yake kuu ikieleza hujuma nzito meli za mafuta bandarini.
Haya, mtandao wote wa bainika, msako mkali unaanza, RC RPC wacharuka kuhusiana na jambo hilo, hujuma nzito meli za mafuta bandarini, utaipata kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru.
Uhuru pia inaandika serikali yashukia hospitali binafsi taharuki ya korona.
Mikataba minono Zanzibar kuzalisha ajira maelfu, ile ambayo tulikuwa tunaizungumzia kuhusiana na kusainishwa mkataba wa shilingi trilioni 1.2 ambao ni kwa ajili ya kujenga uchumi, hasa uchumi wa bluu kule visiwani Zanzibar.
Bila shaka sasa itatoa ama kuzalisha ajira nyingi kwa wakazi wa eneo hilo.
Naam, taarifa nyingine ikiwa nasomeka UVCCM yawapa ujumbe mzito vijana nchini, miongoni mwa taarifa ambazo zipo pia katika gazeti la Uhuru.
Ndio yaliyoandikwa katika gazeti la Uhuru kwa siku ya leo, ikiwa ni Februari ya 4.
Ndio.
Siku ya ngapi leo?
Siku ya 35 kati ya zile siku 365 za mwaka.
Siku ya Sawa.
Tunahesabu taratibu taratibu. Sasa nikisahau nikumbushe.
Au unaniacha ili
Ah, sitakuacha.
Maanake ulisema bwana, mimi nakufuatilia nione utaishia wapi.
Sawa sawa.
Uliniambia bwana, mimi nakuacha nione utaishia wapi. Sasa na mimi najitahidi kupambana.
Kuendelee kuhesabu.
Sasa nikiishia katikati, watazamaji nao pia watanisamehe.